Ya kufunga milango ya muovu shetani. Jinsi ya kufunga milango ya muovu shetani. Bwana asifiwe. Hilo ndio jambo ambalo nitaongea juu yake. Unaweza ukafunga vipi milango ya muovu shetani? Kitu kikubwa ambacho kinatesa watu hapa duniani ni milango ya muovu shetani kufunguka maishani mwa wanadamu. Sasa kama unaweza ukafunga milango ya muovu shetani katika maisha yako, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye umepona kabisa, na hakuna jambo lolote ambalo litakuja tena kusimama katika maisha yako ama litakalokuja kusimama katika njia yako. Unaona watu wengine wanakuwa wako salama muda mwingi sana, miaka mingi. Kuna maboma mengine tangu walipookoka mpaka leo hata hawajawahi itisha kesha peke yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani unaweza ukadhani ni kama hawako, lakini yote inatokana na jinsi ya kufunga milango ya muovu shetani. Sasa leo tumekuja hapa ili tufunge milango ya muovu shetani. Kwanza tungependa tujue shetani huwa anafanyaje kazi. Baada ya hapo ndio sasa tujue jinsi ya kufunga milango yake ili asije tena akaingia katika maisha yetu. Siku nyingi tumekuja hapa na kila tukija hapa tunasikia tu jambo moja tu, mtu aliyekufa maji, mtu aliyekufa maji anafuata watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tutafanyaje ili tufunge huo mlango? Kwa sababu huo ni mlango ambao umeshafunguka ndani ya boma hili, na imefika wakati sasa huo mlango ufungwe. Na wewe uliyekuja hapa ndio una hayo mamlaka ambayo yataweza kufunga huo mlango ambao umefunguka katika boma hili, ambao unaleta madhara katika boma hili, ambao umeutesa boma hili siku nyingi hizo zote. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji wangu ataingia katika maandiko matakatifu ili tuone shetani huyu ni nani na anafanyaje kazi. Baada ya hapo tuingie katika jinsi za kufunga milango ya muovu shetani. Msomaji anisomee kitabu cha Mathayo 12 kubwa mstari mdogo wa 43. Atanisomea mpaka 45, lakini tutaenda polepole. Mathayo 12 kubwa ndogo anzia 43. Tunataka kumuona shetani huyu huwa anafanyaje kazi. Alafu baada ya hapo tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukamfunga ili asije akaingia katika maisha yetu. Soma.
Mathayo Mtakatifu kubwa 12 ndogo 43.
Ndio.
Inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Tulia kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Amina. Biblia inasema ya kwamba pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzikia asiweze kupata. Bwana asifiwe.
Amina.
Echinyanga chyosi niwo bola mbo wirusha sichieno sibwechanga nisimala nisichia mu mazingira karakesera hamenyangamo. Bwana asifiwe. Sasa huyu pepo akishafika katika hayo mazingira huwa anapata maisha iliyoko huko, sio ile maisha ambayo alikuwa ameizoea, kwa sababu alipokuwa huyo pepo yuko katika hili boma alikuwa anapata chakula, anarushia watu magonjwa, anaumiza wengine, analeta ajali, analeta maafa. Hiyo ndio chakula cha pepo shetani. Bwana asifiwe. Sasa vitu hivyo vyote huyu shetani alikuwa anafanya, lakini sasa mnapokuwa mmechukua ruhusa kama hii ya kuweza kumfukuza ili atoke katika boma hili, huwa anaenda mahali ambapo ni nyika, mahali ambapo ni jangwa, mahali ambapo pamekauka. Sasa akishafika huko huwa anaona maisha yale sio maisha ile ambayo alikuwa amezoea. Na sasa akishafika huko huwa kuna kitu anafanya, kwa sababu yale sio maisha ya kuishi, hiyo sio hali ambayo ameizoea. Wewe umefukuza mtu ametoka mahali ambapo kuna maji, ametoka hapo ameenda mahali ambapo hakuna maji. Wewe unadhani anaweza akaishi huko siku nyingi? Ukweli ni kwamba hawezi akaishi huko siku nyingi, mpaka atapanga ni mbinu gani arudi tena. Sababu wakati mmemfukuza ametoka, huo mlango huwa umebaki wazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Na ndio sababu tumefukuza shetani hapa siku nyingi, lakini kwa sababu huo mlango huwa haufungwi, yeye huwa anaenda, anafika huko, anajipanga tena, na akishajipanga tena anarudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma.
Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani imefika wakati mpaka shetani, wewe ukisema hapa nyumbani ni kwako, imefika wakati mpaka shetani pia anasema hapa ndio nyumbani kwake. Yaani ukimfukuza anaenda tena, anasema nitarudi nyumbani kwangu. Hili boma ni la watu wangapi? Ni la shetani na mwenye boma ama ni la mwenye boma? Bwana asifiwe. Unisaidie kidogo.
Ni la shetani? Lakini mbona anasema nitarudi nyumbani kwangu? Hebu fikiria sasa, hili boma ulipoingia hapa uliingia kama wewe. Imefika wakati umepata mshirika mwingine, anasema pia hapa ni nyumbani kwake, mpaka anasema hata mkinifukuza nikienda nitarudi nyumbani kwangu. Hapa sio makao pa shetani. Kwanza tuelewane hivyo, na baada ya hapo tutafute mbinu za kufunga huu mlango kabisa, ili usije tena ukawa katika boma hili. Sasa huyu pepo shetani anaposema atarudi katika nyumbani kwake, tunafaa tujue hapa sio mahala pake na hapa sio mahali pa raha yake. Sasa tutafute mbinu ya kumfukuza, lakini endelea na yeye kidogo tuone anasema nini, kwa sababu ana mambo ya ajabu sana ambayo anasema hapo.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Ndio, ndio.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Endelea.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ndio. Tulia kidogo. Bwana asifiwe. Yeye mkisha mfukuza huyo shetani ambaye mmemkemea pale kwa bendera, tena mmemkemea mkiwa hapa katikati ya boma, anasema kwa kuwa mmemfukuza huyo shetani, yeye huwa anaenda alafu anapata huko maisha ya shida, anateseka huko. Bwana asifiwe. Akimaliza anasema nitarudi nyumbani kwangu. Wakati anarudi, anapoangalia anaona milango imefunguka, tena pamefagiliwa vizuri. Sasa hivi vile mnafanya maombi mnafagia. Bwana asifiwe. Sasa hivi mnafagia hili boma. Lakini tatizo ni kwamba huwa tunafagia hili boma na baada ya kufagia tunasahau kufunga milango. Ndio sababu tena huja akaona kumeng'ara tena akaingia. Hizo ndio mbinu ambazo shetani huzitumia ili kuangamiza boma. Sasa tunapokuwa tumefanya maombi katika boma hili, lazima tutafute ni mbinu gani ambayo tutaweka milango ili anaporudi akute milango imefungwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Na maandiko imeendelea ikisema ya kwamba anapoondoka katika hili boma, huenda akiwa peke yake anaenda zake. Akishafika kule nje anatafuta na wengine saba. Bwana asifiwe.
Mama.
Anatafuta na wengine wangapi?
Saba.
Saba. Sasa wanakuwa ni wanane. Pengine niwape mfano kidogo. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Ni wangapi wanapenda Biblia ya Mungu? Nataka kuwapa mfano katika maandiko matakatifu. Tunapoangalia habari ya safina ya Nuhu, Bwana asifiwe.
Amina.
Safina ya Nuhu, unaambiwa watu walioingia ndani ya safina walikuwa ni watu wanane. Na hiyo safina ikaelea juu ya maji na wala haikuweza kushindwa tena na yale maji, mpaka maji yalipokuja yakapungua, ikafika katika nchi kavu, mlima wa Ararat, ikatua hapo. Na ilipotua hapo, maisha ikafanya nini? Ikaanza na ikaendelea. Sasa pepo mchafu ni mtu ambaye huwa anasoma Biblia, anajua maandiko ya Mungu yanasema nini. Kaa tu chini. Anajua maandiko ya Mungu yanasema nini. Sasa yeye unapomfukuza akitoka, anaenda anatafuta na wengine saba, kisha wanakuwa wanane. Wakishakuwa wanane, hao ni watu wanane ambao walikuwa ndani ya ile safina. Sasa wanajaa ile safina full. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa wakirudi wanarudi wakiwa full kama safina nzima. Sasa wanaporudi wakiwa wanane, safina nzima, maana yake wakija, hiyo safina ukiangalia maisha yake vile walivyoishi, ilikuja ikafika katika ule mlima wa Ararat. Na huo mlima wa Ararat ndio hili boma leo ambalo tumeweka hapa madhabahu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo safina ilipofika katika huo mlima, hakuna mahali popote, hata ukisoma Biblia yako yote umalize, eti hiyo safina tena ilitoka katika huo mlima ikarudi ndani ya maji. Bwana asifiwe. Sasa huyo pepo akishachukua wengine saba wanakuwa wanane, wakija sasa wanafanya hili boma kuwa kama makao yake. Na ndio sababu anasema nitarudi nyumbani kwangu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kama unadhani wewe ndio mtu wa hesabu, basi shetani ana mahesabu hata kukushinda wewe. Anatumia mbinu ambayo ilikuwemo ndani ya maandiko ambayo ulikuwa wewe mwanadamu uitumie. Hiyo ndio mbinu ambayo anaitumia, kisha anakuja kuangamiza hili boma. Sasa hiyo safina ambayo ina watu wanane ndio mfano wa shetani kuchukua watu wengine saba, akiweko yeye mwenyewe wanane, na wakiingia ndani ya hili boma hawatarudi tena, hawataondoka tena, watakaa hapa kabisa. Sasa leo kwa sababu tumepata chance ya kumfukuza huyo shetani ili atoke katika boma hili. Bwana asifiwe. Wakati anaenda kutafuta wenzake wanane, kitu ambacho tunafaa tufanye ni kwamba tufunge milango ili anapokuja anakuta milango imefungwa. Bwana asifiwe. Anapojaribu kuingia anazuiliwa pale mlangoni, na akikaa hapo mlangoni, baada ya muda fulani atatafuta mahala pengine pa kwenda.
Kwa sababu hawezi baki amekaa hapo siku zote. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kwanza kufikia hapo, si tumeelewana jinsi shetani anavyofanya kazi? Sasa unaposikia shetani ameingia katika boma na umefanya makosa ukamfukuza na ukasahau kufunga ile milango, anatafuta na wengine saba, wanakuja wakiwa wanane. Sasa kama ulifukuza mmoja, akirudi ujue wako wanane. Na ndio inamaliza ikisema vipi? Hebu imalizie. Tuko hapa kufunga milango ya mwovu shetani, ndio kitu ambacho kimetuleta katika boma hili. Maliza.
Na
Ndivyo.
nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaambiwa ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki. Kwa sababu gani Biblia inasema kizazi hiki ni kibaya? Kizazi hiki ni kibaya ni kwa sababu hakizingatii mambo ya Mungu. Huwa kuna mfano huwa napenda kuutumia. Mfano huu ni kwamba nasema wana wa ulimwengu huu wana akili kuliko wana wa ufalme. Vandu besialo sino nabakesi muno okhirefo bandu baokoka. Mbinu chino chiosi bamanyire. Omundu ata nabola mbu achire khumuresi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimuresi amubola mbu musala kwenda khuberese kuno, hakikisha mbu ifula ira khunyolakho nakukhungira yakukhuba kwichobwa mani. Anatema mbinu chiosi mpaka ifula sina kudonyakho. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini efwe bandu bana ba Kristo khuli nende mapuuza. Mbinu chiosi chekhwali khutumire ngekupambana nende muovu shetani echiandikwa mu maandiko matakatifu, shetani lero niyo chiyekhonyeranga ili ohuru kuyania. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haro khwenya khubekho makesi khukhirakho banasialo. Khwenya khuchake khubakho kama bandu balia balangwa nende Nyasaye. Khwenya khuchake khubakho kama bandu balia balola inema ya Nyasaye. Khuchake okendakho maisha tofauti. Khuchake khufunga miliangiro kine kyafungukha mumadala ka bandu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe sio ningange muri dala lyao kurwa muliangiro kwafungukha ni kwenya kufungwe, lakini lero kuichira ufunga muri dala muno. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kaa chini, kaa chini. Sasa nitaingia katika zile mbinu za kufunga milango ya mwovu shetani. Hapo nilikuwa ninakuandaa tu ili nikuonyeshe ni jinsi gani shetani huwa anafungua milango katika maisha yetu na ni jinsi gani shetani huwa anarudi ndani ya maisha yetu baada ya kuwa tumemfukuza. Tumeona ya kwamba anakuja akiwa kama safina. Baada ya hapo akija anatua kabisa na harudi tena, kwa sababu safina hakuna siku yoyote ambayo tunaambiwa ilirudi tena baharini baada ya kufika kwa ile mlima. Sasa tuangalie ni mbinu gani, na hizo mbinu ndio nataka niende nazo haraka haraka, na hizo mbinu ndio nataka leo uzitumie katika boma hili ili tuweze kufunga milango ya muovu shetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena. Mbinu ya kwanza ambayo tunafaa tuitumie ili kufunga milango ya muovu shetani katika boma hili ni kumpokea na kumtii Yesu Kristo. Pengine shetani anaingia katika boma hili ni kwa sababu watu wa boma hili wamekataa kumpokea na kumtii Yesu Kristo, ama wameweka mizaha katika Kristo. Bwana asifiwe. Unajua, unapomfanyia Mungu mzaha, naye pia Mungu anakufanyia mizaha. Tena hiyo mizaha ndio huwa anapenda, anakufanyia kabisa, na hakuna siku yoyote ambayo utafaulu maishani mwako. Sasa lazima tumpokee Kristo. Enyi watu wa boma hili, lazima mumpokee Kristo na mumtii Kristo ili milango ya mwovu shetani iweze kufunga katika maisha ya boma hili.
Amina.
Unaposoma kitabu cha Yakobo 4:7, hicho kitabu kinasema ya kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawatoroka. Bwana asifiwe. Ama atawakimbia. Sasa huwezi mpinga shetani usipomtii Mungu. Kwanza ni umtii Mungu, baada ya hapo sasa umpinge shetani, kisha afanye nini? Akutoroke. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mbinu ya kwanza ya kufunga milango ya muovu shetani katika boma hili: kumtii Mungu, kumpinga shetani, kisha shetani atoroke. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo inaweza ikasaidia boma hili. Mbinu ya pili ambayo inaweza ikasaidia boma hili ni toba ya kweli na kuacha dhambi. Watu wamekuwa na shida katika maisha yao. Watu wamekuwa ni wasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama kuna madhabahu ambayo shetani huwa anatumia maishani mwako kukushinda, ni madhabahu ambayo inaitwa siri. Nani ambaye anajua siri? Siri ni kitu ambacho kimefichika. Sasa kama kuna kitu ambacho shetani huwa anatumia ili akushinde siku zote, ni kitu ambacho kinaitwa siri. Wewe kitu kibaya kikikutendekea, Unataka kuficha ili watu wasijue ya kuwa kitu fulani kimekutendekea, na hiki kitu kilichokutendekea kitakukula polepole, na baada ya kuwa kimekukula itafika wakati utaona madhara yake. Unaposoma kitabu cha Mithali 28:13 inasema kila akirie na kuziungama dhambi zake atapata rehema, bali yeye afichaye dhambi zake hataweza kusamehewa ama kufanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa kuna dhambi zingine unafaa uziweke wazi ili ziweze kuisha nguvu, kwa sababu madhabahu ambayo shetani anatumia ni kitu ambacho kinaitwa siri. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa siri maishani, siku zote utakuwa wewe ni mshirika wa kuteswa na shetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Na ndio unaambiwa katika maboma haya yetu kuna siri zingine ambazo hata hazijafichuka. Tangu hili boma lilipoanza, yule babu wa babu wa babu wa kulianzisha, kuna kitu alifanya pengine katika boma hili, na hiyo kitu ikabaki kama siri. Sababu ni kwamba pengine alikuwa anasema nafanya hivyo kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya wajukuu wangu, kwa sababu ya vitukuu wangu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba analinda boma ama anawekea boma msingi ili mtu asije akaliangamiza. Lakini kwa sababu hiyo alifanya kinyume na Kristo, aliachia hilo boma madhara makubwa sana. Sasa hicho kitu kinabaki ni kama siri, kinaendelea kutesa boma, na ndio baadhi ya vitu vingine ni kama hivi sasa tunapambana siku hii ya leo. Bwana asifiwe, ili kuviondoa katika boma hili. Sasa kuna madhabahu ambayo shetani huwa anatumia, hayo madhabahu yanaitwa siri. Sasa kuna vitu vingine tunafaa tuviweke wazi. Kama kitu ni kibaya kiwekwe wazi, kama ni cha kukemewa kikemewe, kama ni kusaidiwa usaidiwe, kama kuna kitu kitahitajika ili hicho kitu kisiwe maishani mwako, basi hilo jambo litendeke ili iweze kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Aina ya tatu ya kufunga mlango wa mwovu shetani ni kufunga na kuomba. Watu wa boma hili lazima wapende maombi, lazima wapende kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama nyinyi hampendi kufunga, basi shetani ni mshirika wenu. Bwana asifiwe. Na kama nyinyi hampendi kuomba, huyo shetani atakuwa ni mshirika wenu siku zote, na tena tutarudi katika boma hili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Mithali 17:21, yani Mathayo 17:21. Bwana asifiwe. Unaposoma kitabu cha Mathayo 17:21 inasema ya kwamba, Bwana asifiwe. Hebu tusome Mithali Mathayo 17:21 inasema, wacha tu nimeshika, inasema ya kwamba namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Namna hii haitoki ila kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba.
Kutoka.
Sasa kuna namna zingine katika maboma haya yetu, nakwambia ya kwamba hazitatoka isipokuwa tumefunga na tena tumeomba. Sasa kama wewe ni mtu mdhaifu katika kuomba, nasikia wengine wako kwa video hata hawaombi, utakuwa mtu mdhaifu katika kuomba na utakuwa mtu mdhaifu katika kufunga. Kuna namna ambazo hazitaepuka boma hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Na hiyo ndio milango nimesema tunaifungua katika maisha yetu, alafu huyo shetani anapata nafasi ya kuingia katika maisha yetu. Sasa lazima tuwe watu wa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Na ndio sababu maandiko inasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Hiyo ni mbinu ya kufunga mlango wa mwovu shetani. Mbinu nyingine ambayo tunaweza tukaitumia, neno la Mungu liwe kama silaha maishani mwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unajua kuna Wakristo wengine wa ajabu sana hata Biblia hawana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna Wakristo wengine wa ajabu hata Biblia hawana. Hata vile tumekuja hapa huna Biblia na wala huna mpango, lakini una simu ya 15,000, una simu ya 20,000, lakini huna Biblia. Biblia inasema ya kwamba vaeni silaha zote za kimungu muweze kumpinga mwovu shetani. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitabu cha Waefeso kinasema vaeni silaha. Sasa kama hujajua ya kwamba maandiko inasema uvae silaha, ni silaha gani utakayovaa maishani mwako? Lazima uwe mtu wa kulipenda neno la Mungu ili uweze kuvaa silaha za kumshinda muovu shetani. Kuna vitu vingine viko hapo ndani ya maandiko. Pastor, padri, mzee maombi, mwalimu, bishop, nani hata kuambia hayo mambo, bali ni wewe mwenyewe utaenda katika maandiko matakatifu kisha ujisomee hayo mambo. Ukishajisomea upractice, na ukisha practice huyu shetani ataondoka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine huwa naona tu mtu anakuja tu eti niombee. Bwana asifiwe.
Amina.
Si ati najivuna ama naringa.
Mimi hata naweza kaa mwaka mzima sijaombewa, kwa sababu vitu vingine huwa napambana navyo mwenyewe. Bwana asifiwe. Huwa naweza kaa hata mwaka mzima sijaombewa. Vitu vingine hata havifai kuombewa. Unafaa uende usome tu maandiko mwenyewe, kisha upractice na ufanye hivyo, na shetani akuepuke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mbinu nyingine ya kufunga mlango wa mwovu shetani ni kuvunja laana za ukoo. Kuvunja laana za ukoo. Laana za ukoo ndio kitu ambacho kimeharibu haya maboma yetu. Nilikuwa nimesema pale mwanzo ya kwamba wale wazee wetu waliotangulia kuna mambo ambayo walifanya. Baada ya hapo wakaja wakafa kabla hawajaiona nuru ya Kristo. Bwana asifiwe. Sasa walipoondoka kabla hawajaiona nuru ya Kristo, hilo boma likabaki ya kwamba linadai vitu fulani fulani. Kuna vitu vinaendelea kudaiwa katika boma hilo. Kwa mfano, omufano ni kuno, pengine kwali chingi muno nende sidwori sie ching'ombe, esikhongo syalimo ching'ombe 500 pengine. Bwana asifiwe. Alafu nibecha nibarera muno sindu fulani mudala muno. Nibamba sindu sebarerere mudala muno sino sicha khulinda lidala lino. Lakini sindu sino sicha nisirao masharti. Mbwesye buli mwosi munanjiranga ing'ombe ndala. Nga ching'ombe 500 ne chinyingi. Ing'ombe ndala khumwosi ni sini sindu da. Echo ni 12 khumwaka da. Ne khandi chindi chinendeleanga khwibula sichinabwa da. Lakini haro ikhabi imbi checha nichibwa. Lakini mkataba kulia kwa mwali murera ya kwamba buli mwosi khunachinjanga ing'ombe ndala kurabwa. Harano ching'ombe chichinjwa nichibwa. Sasa nalondakho nisi. Bwana asifiwe. Kitakachofuata ni nini? Ndio hii vitu ambavyo tunapambana navyo katika maboma sasa. Nisomee kitabu cha Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Tuone baba zetu na babu zetu walifanya nini, na ni sisi tumepata shida gani ama tumepata madhara gani. Nadhani kila mmoja huwa anapata kitu hapa cha kusaidia hili boma. Bwana asifiwe.
Amina.
Tumekuja hapa ili tusaidie hili boma. Jaribu kukamata kitu kimoja ili uweze kusaidia boma hili. Kuvunja laana za ukoo. Maombolezo 5:7. Inuka tu na useme.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Ndio.
Sisi tumeyachukua maovu yao.
Kaa chini. Maandiko inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na hata sasa hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa mambo yanayokutesa sio wewe ulianzisha. Shida zilizoko maishani mwako sio wewe ulianzisha. Kuna wale ambao walikuwa hawamjui Kristo, ndio walioanzisha hizo shida, ndio walioanzisha hiyo milango kuifungua, ndio walioleta hayo madhara, lakini sasa hawako, kwa sababu mwanadamu hana mkataba wa kuishi milele.
Amen. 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 Amen.
Unapofanya jambo likiwa ni jema ama likiwa ni baya, ujue wewe mwanadamu huna mkataba wa kuishi milele.
Amen.
Sasa baada ya kuwa umeshakufa, wale watakaobaki watategemea kile ambacho ulikifanya. Kama ulifanya vizuri, basi wataishi vizuri. Bwana asifiwe. Na kama ulifanya vibaya, basi wataishi vibaya. Na pia kuna balaa zingine ambazo watu wengine ambao wana roho mbaya, wivu na chuki, pia huwa wanasukumia watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa maandiko inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, lakini sisi tumearithi maovu yao. Hii ni laana ya kurithishwa ambayo wewe hukuhusika, hata hujui kuliendaje. Na ndio sababu nimesikia pale tukiwa pale katika bendera ya kwamba kuna mtu alikufa maji katika hili boma, na mmoja akasema sio wao walimuua, na hata hawajui alikufaje. Walizaliwa wakakuta hayuko, alikufa zamani. Bwana asifiwe. Lakini bado anarudi akidai. Bwana asifiwe. Shetani huwa haendi kudai mahali ambapo hana mkataba. Ukiona shetani anakuja kudai kitu katika maisha yako, ujue kuna mkataba ambao mliingia na yeye. Pengine huyu mtu aliyesababisha kifo cha huyu mtu alikuwa ameingia naye mkataba ya kwamba atakuwa anamfanyia mambo fulani kutoka katika boma hili, kutoka katika ukoo huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu pengine aliyesema atamfanyia mambo hayo alikuja akashindwa kutimiza hayo mambo, sasa ikabaki ya kuwa ni deni. Sasa huwa anakuja kudai kila mara. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Huwa anakuja kudai kila mara. Hao ndio mambo ambayo babu zetu na baba zetu wale wa zamani walifanya.
Hasa wale ambao walikuwa hawamjui Kristo.
Amina.
Walifanya mambo kama hayo na sasa yanatutesa. Hiyo ndio milango ambayo tunafaa tufunge ili maisha yetu iweze kupona, ili boma zetu ziweze kupona. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena. Naenda nikimaliza, njia nyingine ya kufunga milango ya muovu shetani ni hii: kuishi maisha ya haki na utakatifu. Kuishi maisha ya haki na utakatifu. Umanyire efwe khwemenyeranga sa khwakingwa nende inema ya ikanisa, khwakingwa nende inema ya bandu fulani. Onyola mu familia inamba eirimo bandu 20 ama 10, mulala yong'one niyo olamanga Nyasaye. Bwana asifiwe. Abandi bari nende kiburi mpaka babola mbu ata we mwaborera mbu khunafwa fwana khulula rina mbona khukhurire khukofule. Bwana asifiwe. Nga muwuliranga khumakhuwa ako da? Mundu abola mbu mwabola mbu khunafwa khukhurire mpaka khukofule mbona sekhufwa. Ata banyala opara mbu bindu byeng'we birimo bubeyi, lakini bebiranga mbu ariwo omundu fulani mufamilia omwo owakinga inema fulani eikendanga nende bulamu bwa bandu bali mufamilia omwo ata Nyasaye bamukorwa. Bwana asifiwe. Sasa lazima tuwe watu ambao tutakuwa katika hali ya nini? Hali ya kuishi maisha ya haki na utakatifu. Kurecha khwafungula miliangiro kiria kiekhuranyala khufunga. Bwana asifiwe. Sakira khubola mbu usianzishe mambo ambayo ukirudishiwa yatakuchukiza. Kaliwo makhuwa konyala khuchakisia, lakini makhuwa kano nibecha nibakhufunyisiria ni khandi kafwana mabi kabisa. Bwana asifiwe. Sasa tukiwa tutaishi maisha ya haki na maisha ya utakatifu, basi hapo tutauona wokovu wa Mungu. Lakini kwa sababu tunashindwa kuishi maisha ya haki na kuishi maisha ya utakatifu, tunabaki ya kuwa hatuwezi kuona uokovu wa Mungu wala hatuwezi kuona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Maisha ya haki ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye anaitwa Mkristo, na maisha ya utakatifu pia ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye anaitwa Mkristo. Unaposoma kitabu cha Waebrania 12:14, hebu soma hiyo, ndio kitabu nitasoma karibu na mwisho, kisha nikae chini, kwa sababu najua ya kuwa sasa roho zenyu zimechemka.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Tulia sasa. Maandiko inasema, kaa chini tu. Maandiko inasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakaye muona Mungu asipokuwa nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia maandiko yanasema kwanza tafuteni kwa bidii. Hii si kitu ambacho unapewa tu kama neema. Bwana asifiwe. Kuna juhudi yako hapo ndani. Utakatifu ni bidii na haki ni bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio neema hii, sio mambo ambayo Mungu amekupa tu kwa sababu alikupenda, ni kwa sababu umeyapigania. Wewe unadhani kuishi na watu na amani ni neema ya Mungu hiyo? Hiyo sio neema ya Mungu, hiyo ni bidii yako. Unaamua ya kwamba huyu mtu ndio, ijapokuwa amenifanyia moja mbili tatu, lakini nimeamua nitamsamehe na kisha nitazungumza na yeye na tutafanya mambo yetu kwa pamoja na tutasonga mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa hutaamua, basi kitu ambacho kinaitwa haki na utakatifu ujue siku zote si mgao wako. Ili iwe mgao wako ni kuamua. Bwana asifiwe. Ni kufanya nini? Ni kuamua. Sasa kuna njia zingine ili tuweze kufunga milango ya shetani. Unaamua tu ya kwamba mimi nitaishi kwa haki na mimi nitaishi kwa utakatifu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utoshee ile milango ya mbinguni, kwa sababu unaambiwa njia iendayo mbinguni ni nyembamba. Na wewe sasa ukiwa umenona na kiburi na majivuno na maringo na dhambi na vitu vingi, unatembea ukiwa hivi. Ukifika kwa ile mlango ni nyembamba, hutoshei. Malaika anakuambia huoni tu, hutoshi hapo, rudi ulikotoka, hutoshi. Na ndio vitu vingine maishani mwako utakuwa tu unavisikia kwa watu wengine, lakini kwako hautawahi kuvisikia, hasa vile vitu ambavyo vingekuwa kama asali maishani mwako. Na ndio sababu maboma mengi hayana asali. Bwana asifiwe. Siku moja tumeenda kule Mdembi, nakumbuka tulienda kesha ya mchana kama hii. Mmoja akasema ya kwamba ameona mtu amekuja na upanga, alafu amekatalia miwa. Bwana asifiwe. Wenye boma wanataka miwa, lakini mwenye upanga anasema hamtachukua hiyo miwa. Miwa ni ladha ya maisha. Bwana asifiwe. Sasa mtu akikunyima miwa, si amekunyima utamu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nadhani sasa mnanielewa niko na maanisha nini. Nisomee Mithali 27:17, kitabu changu cha mwisho, ili niweze kukaa chini.
Mithali 27:17. Nimemaliza.
27:17 Mithali inasema,
Ndio. Soma.
chuma chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake.
Chuma hunoa chuma au noao. Rudia.
Au chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Ndio. Asante sana. Chuma hunoa chuma. Bwana asifiwe. Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mambo ambayo nimeyasema katika boma hili siku hii ya leo, pengine kwenda wenye boma walikuwa pengine hawana ufahamu nayo, huwezi jua, lakini wamefunguka akili kwa kiwango fulani. Sasa wanaweza anzia hapo vita vyao ili kupambana na yule muovu. Na wewe uliyeweza kupata nafasi ya kuja leo katika boma hili, Biblia inasema ya kwamba wewe ni chuma na umekuja hapa ili unawe chuma, kwa sababu wewe ni Mkristo tu, na yule aliye katika boma hili pia ni Mkristo. Nyinyi nyote ni chuma. Unajua, ukichukua upanga alafu ukate kwa muti unakata, si ndio? Lakini ukichukua upanga kisha ukate kwa chuma, hapo kuna nguvu inatumika, si ndio?
Amen.
Sasa shetani naye ni chuma, na wewe uliyeokoka pia ni chuma. Sasa ili matokeo itokee mazuri, lazima chuma chako kizidi nguvu chuma cha shetani. Wewe ndio unaweza ukamgeuza yule shetani akawa kama mti, wewe ukiwa upanga. Bwana asifiwe. Siku zote huwa nasema ya kwamba shetani anatoshana hivi, natumia mfano. Bwana asifiwe. Alafu Yesu Kristo ni hili jiwe. Kati ya hili nililoliweka hapa na hili gani kubwa? Kama huyu ni shetani na huyu ni Kristo, hili jiwe haliwezi kujibeba likapiga hili, haiwezekani. Lakini hili jiwe ambalo ni Kristo linahitaji mtu atakayelibeba ili aweze kumpiga shetani, na huyo mtu ni wewe.
Shetani.
Hiyo ndio tafsiri ya chuma hunoa chuma. Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki zake. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba wewe ni silaha ya Mungu, tena wewe ni rungu la Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kufanya jambo lolote hapa katika hili boma hili, bali anapitia katika wanadamu ili wanadamu wafanikishe mapenzi yake katika boma hili. Sasa wewe uliyekuja siku hii ya leo, wewe ndiye utakayekomboa boma hili. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja Musa akienda kwa Farao, Mungu alimwambia ya kwamba wewe Musa, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyu ndugu yako Haruni atakuwa nabii kwako. Sasa Musa alipotoka katika jangwa akienda katika nchi ya Farao, alikuwa anaonekana kama Mungu. Bwana asifiwe. Shetani alikuwa akimwangalia hivi, anaona Mungu. Bwana asifiwe. Na wewe uliyekuja hapa siku hii ya leo, shetani akikuangalia katika boma hili aone Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna Mungu mwingine tunayemjua ila wewe, mwakilishi wa Mungu, ndiye Mungu ambaye uko leo katika boma hili. Wewe ukisema kuwa iwe, inakuwa. Wewe ukisema ya kuwa haitakuwa, haitakuwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ndiye Mungu. Na ndio sababu maandiko inasema wale watu wote waliojiliwa na neno la Mungu, Mungu aliwaita miungu. Balia bosi abalangwa nende Nasaye, nibamala nibaberesebwa likhuwa lya Nasaye, Nasaye yabalanga mbwe emi Nasaye. Bwana asifiwe. Eng'we muri mi Nasaye. Sakira ata mukhalabani wa Nasaye Elijah siyabolanga mbwe nyamurise khurikhuwa lya Nasaye ifula irakwa. Abola mbwe nyamurise khurikhuwa lyange ifula irakwa. Na ifula ikhaya khukwa miaka kidaru. Khulwa khubera Nasaye ali mukari waye.
Amen.
Alifunga mvua kwa neno lake, sio kwa neno la Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake. Na wewe uliye hapa, sauti yako ndio kinywa cha Mungu.
Amen.
Ukisema hili boma lipone, litapona. Bwana asifiwe. Na ukisema hili boma liangamie, litaangamia. Sasa kwa sababu wewe umebeba kinywa cha Mungu ndani yako, tangaza kitu ambacho kitaokoa boma hili. Aliyesikia na Mungu amubariki. Amina.